Chalamila, mkurugenzi mtendaji wa Doa Care Mr. Victor, Balozi Zaria Hassan, wageni waalikwa, wafanyakazi wenzangu wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, wana habari na mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Mohamed Janabi, mkurugenzi mtendaji wa hospitali yetu ya Taifa. Kwanza kabisa, kabla ya kukupitisha briefly tu, mkuu wa mkoa, tuombe radhi, tunatumia screen ndogo kwa sababu tumeacha wadhamini watumie screen kubwa huko nyuma, tumeshindwa kudisplay. Kwa naomba tutatumia screen ndogo hii just kwa dakika 10 tu kukubrief hapa uko wapi na nini kilichotuleta hapa leo. Kwa kama unafahamu mkuu wa mkoa, hospitali yetu ina kampasi mbili. Hapa ulipo sasa hivi ni kampasi ya Upanga, tuna vitanda 1500 hapa na tuna theater 18 zenye vifaa kamili na vyumba vya wagonjwa mahututi au vitanda vya wagonjwa mahututi 69. Inakwambia kitu kimoja tu, mkuu wa mkoa, mkoa wako kwa tawi hili kuna vitanda vya kutosha. Kiujumla tuna wafanyakazi 2084 kwa hapa tawi letu hili la Upanga kwa kada mbalimbali kama inavyoonyeshwa kwenye slide hapo. Lakini tuna tawi la pili kilomita 25 kutoka hapa Mloganzila. Tuna vitanda 656, tuna theater 12, tuna ICU beds 31. Ninachokwambia tu ni hospitali ambayo imejitosheleza kikamilifu na ni uwekezaji mkubwa kabisa wa serikali. Kokote huku kuna fani zote zinazohusika, lakini kule kwa tawi la Mloganzila wame super specialize zaidi kwenye magonjwa ya moyo, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya stroke na vitengo vingine wanavyo pale. Tuna wafanyakazi 752 kule. Kwa hiyo hamna uhaba, na nalisema hili kwa sababu kuna waandishi wa habari saa zingine wanakuwa na wasiwasi tukimwambia mgonjwa tunampeleka Mloganzila. Mloganzila ni hospitali kamili. Ukitaka kujua tu kwamba ni hospitali kamili, ina vitanda zaidi ya KCMC, iko size moja na Moi, iko mara 2.5 kwa ukubwa kwa JKCI. Kona nilikuwa napenda kulitoa shaka hilo kwamba ni hospitali ambayo iko kamili na ina madaktari kamili kama walivyopanga. Sasa hapa tulipo tupo kwenye jengo la watoto. Hapa tulipo tupo kwenye jengo la watoto, na mheshimiwa, najua unahusika sana katika serikali kuu. Siku za karibuni tunaanza kujitayarisha kwamba tuombe hili jengo hii iwe hospitali ya watoto kamili, na litakuwa ni jambo jema. Kwanza itakuwa ni hospitali pekee kwenye kanda yetu hii inahusiana na watoto, na justification ipo. Mheshimiwa, nitakupitisha briefly ujue kwa nini kuna vitanda 351, ni mara mbili zaidi ukubwa, mara mbili na robo ukubwa wake na nyingi tu ya hospitali zetu zilizokuwepo. Tuna service zote mbili, tunafanya service ya wagonjwa wa nje outpatient, na tunafanya service ya wagonjwa wa ndani inpatient. Tuna vitengo vyote kamili. Tuanze na vitengo vyetu vya nje vya clinic. Tuna maspecialist humu ndani wa watoto tu, sio kuchanganyika na wakubwa, kwa ajili ya neurology, magonjwa ya mishipa ya fahamu, Tuna wagonjwa full fledged hapo juu kwa ajili ya saratani, na tuna watoto wa saratani humu ndani, magonjwa ya damu na magonjwa ya figo. Tuna madaktari wa magonjwa ya tumbo na magonjwa ya kisukari. Mbali ya hapo, tuna madaktari bingwa wa watoto kwa ajili ya magonjwa ya kupumua tu. Tuna watu wa lishe humu ndani, magonjwa ya macho na watoto waliokuwa chini ya siku. Ninalojaribu kusema hapa, mkuu wa mkoa, ni kwamba hamna kitengo, hamna speciality ambayo haipo humu ndani. Kwa swali kubwa tu kwamba kwa nini hii isiwe hospitali ya taifa ya watoto wadogo. Kwa siku tunaona wagonjwa 100 hapa, na kwa wiki ukitoa na Jumamosi na Jumapili tuna wagonjwa karibu 375, na kwa mwezi tuna about 1500, 1500. Vitengo kama nilivyovionyesha nje huko juu na kwenye mawodi viko hivyo hivyo. Kwa hiyo unaona ukamili wa hiyo hospitali. Kwa wiki tunalaza kama watoto 300 hivi, na kwa mwezi tek waliokuwepo ndani na waliokuwa wamepata ruhusa kama watoto 900 hivi. Tuna vitengo vya ndani kama nilivyoonyesha hapo. Tuna senta kubwa yenye vitanda 125 humo ndani ambayo inachukua watoto wenye chini ya siku 28, na nafikiri ndio senta pekee kwa hapa nchini kwetu yenye kuweza kudiriki kuchukua watoto. Hawa watoto baadhi yao, mheshimiwa, wana chini ya kilo 1. Sasa you can imagine mtoto tunaletewa sisi watoto wana gramu 800. Kwa management yake ni lazima uwe na uwekezaji mkubwa kama ulivyofanywa na serikali, na uwekezaji mkubwa kwa upande wa madaktari, wauguzi, technicians na kadhalika. Monitoring ya watoto wetu, mheshimiwa, imeweza kupunguza vifo. Kwa hivi vifo unasikia vimepunguzwa katika nani la taifa. Muhimbili inachangia sehemu kubwa ya kupunguza hivyo vifo. Sasa leo tuko hapa na wenzetu wa Doa Care. Kwanza nitangulize shukrani zangu in advance kwako Mr. Victor, Balozi Zari, we really thank you very much. That gesture which you have shown is not small at all to us, because there are a lot of kids in need upstairs here. I wish you had time to go around. So this is a very big relief to us, because the money which we could have spent on buying diapers, we are going to spend in buying medicines, we are going to spend in buying milk for the kids. So I can't thank you enough for the gesture which you are showing. But what is our request? Request yetu kubwa kwamba, I'll say it in English, then I'll say it in Swahili. We thank for the offer today, but we would like to continue receiving soft care if you can give us a special reduced price. So you don't have to, if you have an answer to me today, I will appreciate, but otherwise you have heard me, Madam Zari has heard me. Tunachoomba kikubwa ni kwamba leo tunashukuru sana kwa msaada mkubwa mlotoa, lakini kama tunaweza tukapata special price, kwa sababu tunaweza kununua direct kutoka kwenu, ikaweza kusaidia, kwa sababu wenye mahitaji humu ndani ni wengi, na serikali siku zote iko mikono wazi kupokea ile michango ambayo ni inahitajika. Tutaweza kuwafanyia na nyinyi biashara. Tuna duka kubwa kuliko lolote hapa la eneo letu la Upanga la dawa ambalo tulilianzisha mwaka jana, our Muhimbili Community Pharmacy. Kwa definitely mkitupatia hiyo bei sawa sawa, tutaweza kuweka hii product yenu kwenye duka letu. Kwa hiyo itasave sio tu waliokuwa kwenye hili jengo, lakini vile vile Watu wanaoishi maeneo haya ambao wana mahitaji hayo. Mheshimiwa, mimi naomba nisichukue muda wenu mrefu, lakini once again nichukue nafasi hii to thank Mr. Victor. Thank you very much. Zari, kabla hujaingia humu nilifikiria watu maarufu ni mimi na mkuu wa mkoa, lakini wapiga picha wameni prove wrong, maanake wote walikuwa upande wako. Sijui kama picha zetu zitatokea. Tukushukuru sana for the gesture. Mkuu wa mkoa, yani sina maneno ya kukushukuru. Sikumbuki activity gani ya Muhimbili, whether iko JKCI, iko Moi au iko hapa kwenye hospitali ya Taifa, ambao tumewahi kukuomba ukasema sintokuja. Utabanwa na ratiba kama ilivyokuwa leo, lakini utachelewa, lakini utafika. Nakushukuru sana kwa niaba ya wenzangu wote kwa hilo. Asanteni sana kunisikiliza. Thank you very much for your attention.